الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Muharram mwaka 1439, katika darsa ya kitabu An-Nahwu al-Wadih في قواعد اللغة العربية للمرحلة الابتدائية الجزء الثاني، tulifika katika موضوع النكرة والمعرفة، na باذن الله تعالى wakati ukituruhusu tutasoma na al3alamu. Tukianza na an-nakira wal-ma'rifa. Al-amthila: في الدرج كتاب، سقط منزل في شارعنا، سأل رجل عن والدي، ركب صديقي جوادا، أعاقب المدرس تلميذا، مزق محمد ورقة. البحث: إذا تأملنا كل اسم من الأسماء التي في الجمل السابقة، ikiwa tutataamali vizuri kila jina katika majina yaliyotumika katika sentensi tuliyotangulia kuzisoma, رأينا أن بعضها مثل كتاب ومنزل ورجل وجواد وتلميذ وورقة لا يدل على شيء معين معروف لنا. Ukiangalia haikusudiwi kile ambacho chajulikana kwetu sisi kuwa ni muayyan. Kwa mfano ukisema tilmidh, tilmidh maana yake ni mwanafunzi, lakini ni mwanafunzi gani? Ni Ali, ni Umar, ni Uthman, ni Abdullah? Hatujui ni nani anayekusudiwa. Ukisema kwa mfano rajulun, rajul ni mwanamume, lakini ni mwanamume gani anayekusudiwa? Hatujui. Kwa ukiangalia majina haya yote utakuta hayatuonyeshi sisi na kutuongoza katika fulani aliyeainishwa. Fakalimatu kitab mathalan nafhamu minha ay kitabin la kitaban khassa. Ukisema kwa mfano kitabu, sisi tufahamu ni kitabu, kitabu chochote, sio kitabu khas. Wakadhalika kalimatu manzil, kwa mfano kalima ya manzil, neno manzil, manzil maana yake ni nyumba. La tadullu ala manzilin na'rifuhu bidhatihi, haituonyeshi sisi nyumba fulani tunaoijua kwa dhati yake. Wa kullu ismin min hadha an-naw' yusamma nakiratan, kila jina ambalo liko kwa aina hii basi huitwa nini? Nakira. Kwa mfano mtu akasema katika barabara fulani au barabara yetu ya kuelekea madrasa kuna nyumba imeanguka. Yule anayesikiza ashajua ni nyumba gani? Hajui ni nyumba gani. Kwa hivyo katika hali kama hii hatujui ni nyumba gani maalum, huitwa nini? Nakira, sababu haijulikani. Mnafahamu sio? Tayeb. Kuna mtu ameingia nyumbani akuulizia wewe, Bila shaka yule anayekusikiliza atakuuliza nini? Ni mtu gani walikuja? Kwa nini akuuliza ni mtu gani na shambio kuna mtu? Kwa sababu neno mtu laingia kwa kila ambaye ni mwanadamu, tu ni mtu, sio? Basi hivyo hivyo katika lugha ya Kiarabu. Nakira ni lile jina ambalo washirikiana wengi katika jina kama lile. Rajulun, kila ambaye ni mwanamume ana nasibu katika hili jina, kwa hiyo ni rajul na sehemu yake katika hili jina. Tilmidh, kila ambaye ni mwanafunzi ni tilmidh. Waraqa, karatasi yoyote itwa waraqa. Manzil, nyumba yoyote. Kitabu ni kitabu chochote. Wa baadhi al-asma'i fi al-jumal as-sabiqa, na kuna baadhi ya majina katika hizi sentensi tulizotangulia kusoma, mithla ad-darji au afwan ad-durji wa shari'ina wa walidi wa sadiqi wal mudarris wa Muhammad, يدل على شيء معين نعرفه كلما ذكر أمامنا ولا يختلط في ذهننا بغيره. Haya yote yatuonyesha ni kitu maalum kimeainishwa. Kwa hivyo hatutatiziki kikitajwa mbele yetu, wala akili yetu haiendi kwa kingine. Kwa mfano ukasema aqaba almudarrisu tilmidhan, masomo na yani umweleza mwenzako kuwa yule mwalimu wetu kule amempiga au amemwadhibu mwanafunzi. Kwa kuingia alif na lam almudarrisu, ishajulikana ni mudarris gani anayekusudiwa, ajulikana ni gani. Na Muhammad ni jina la mtu, mazzaqa Muhammadun waraqatan, wala akili yako haitokwenda kwa Ali wala kwa Ahmad wala kwa yeyote mwingine wala kwa Amr wala kwa Zaid. Akili yako itakwenda kuwa anayekusudiwa hapa nani? Ni Muhammad. Wa kullu ismin min hadhihi al-asma yusamma ma'rifa. Na katika hali kama hii kila jina katika majina itaitwa nini? Maarifa, kwa sababu yajulikana. Alqawaid. An-nakiratu ismun yadullu ala shay'in ghairi muayyanin. Nakira ni jina, lakini jina ambalo halituonyeshi ni mtu maalum aliyeainishwa, bali yoyote aweza kuingia ndani yake. Walmaarifa ismun yadullu ala shay'in muayyanin, jina ambalo la kusudiwa mtu aliyeainishwa au kitu kilichoainishwa, inajulikana ni kitu fulani kinachokusudiwa, kitu maalum. Kwa hiyo ndiyo an-nakira wal ma'rifa, na sidhani kama kuna mtu atatizika katika hili. Al-alam, tuje kwenye al-alamu. Al-amthila: Ali fi al-hadiqati jarat Aisha تجري السفن بين مصر وأوروبا تشتهر أسوان بجودة الهواء لندن أكبر بلاد الإنجليزي سافر أبي إلى دمياط. البحث: ننظر في الأمثلة السابقة فنرى أن الأسماء علي وعائشة ومصر وأوروبا وأسوان ولندن ودمياط يدل كل منها على شخص أو مكان معين معروف لنا، فهذه الأسماء إذن معارف علم.
Ukitizama hapa katika hii mifano tulotangulia kuisoma, utakuta haya majina Ali, Aisha, Misr, Uruba, Aswan, London, Dimyat, yote imma ni majina ya watu ama ni majina ya sehemu watu tunaowajua na sehemu ambazo zajulikana kwetu sisi. Kwa hivyo majina kama haya idhan ni nini? Ni maarif, yaingia katika maarifa kwa sababu yajulikana nani. Ukisema London, kuna mtu aweza kufikiria ni Nairobi, ama ni Mombasa, ama ni Dar es Salaam, ama akafikiria huku kukusudiwa Zanzibar. La, ukisema London wajulikana ni mji uliokuwa wapi? Britania, uliokuwa England, Injilizi, Uingereza. Ni jambo ambalo lajulikana. Kwa hivyo haya majina ya watu, majina ya sehemu yaingia katika nini? Maarif, yajulikana ni maarifa. Wa idha bahathna fi sababi kauniha maarif, na kwa nini zimekuwa ni maarifa, ni maarif? رأينا أن الذي سمى كل شخص أو كل مكان أراد أن الاسم يدل عليه بعينه ويكون علامة له. Ukitizama vizuri sababu ya kuwa hizi ni maarif, utaona kuwa yule ambaye amevipa jina au amewapa majina watu au ametoa majina ya kila sehemu, makusudio yake ni kuwa lile jina likuonyeshe kuwa anayekusudiwa ni fulani. Nielewa sio? Kwa hivyo alama ya yule kujulikana ni hili jina. Hebu fikirieni leo kungelikuwa hapa Mombasa kuitwa Mombasa, kuitwa wapi? Mahali. Haya, tumkubali mahali. Ukivuka hivi Likoni, kwa hakuitwi Likoni, kuitwa nini? Mahali. Kwenda wapi? Nda mahali. Nairobi pia kuitwa mahali. Kisumu kuitwa mahali. Eldoret mahali, Nakuru mahali. Kisha mtu akuulize, hivi wasafiri wendapi? Mimi nda mahali. Atajua ndapi. Lakini kukaitwa Mombasa, kukaitwa Kisumu, kukaitwa Nakuru, kukaitwa Eldoret, kukaitwa Dar es Salaam, kukaitwa Zanzibar, kukaitwa sijui Bukoba, kukaitwa wapi, majina sio? Kwa nini kumeitwa hivyo? Ili kujulikane pale mahali kwa jina hili. Kwa hivyo likitajwa hili jina iwe tayari kushainishwa ni mahala gani, sio? Na mimi na wewe wazazi wetu walipotuita kwa majina, huyu akaitwa Hassan, huyu akaitwa Abdullah, huyu akaitwa Abdurrahman, huyu akaitwa Hassan, huyu akaitwa Ali, huyu akaitwa Hussein, majina yote haya watu wakaitwa. Yale majina waliopewa, alikuwa mzazi wako kama ana watoto 10, akisema Hassan yajua Hassan nani waitwa, si ndio? Ali yajua nani waitwa, Uthman yajua nani waitwa, Umar yajua nani waitwa, sio? Muonaje ingelikuwa hakuna majina, ikawaitwa wewe, wewe njoo, haya wewe ndo waitwa, hani wewe ni wewe ndo waitwa. Kwa hivyo wote ni wewe, wewe wote waingia katika wewe, wewe. Kwa hiyo yale majina wamepewa ili iwe ni alama kuwa anayetajwa na jina hili akusudiwa nani? Ni mtu fulani. فعندما سماك أبوك قصد أن يكون اسمك ماذا؟ خاصا بك. Babako alipokuita kwa jina alilokuita amekusudia kwa ili jina liwe ni jina lako ya khas. إذا نطق به أي إنسان فهم السامع أنك المقصود به دون غيرك. Anapotamka mtu yoyote afahamu mwenye kusikiliza kuwa anayekusudiwa ni mtu fulani wala si yoyote mwingine. وإذا كان لك قط وسميته اسما فإن هذا الاسم يدل عليه ويعينه. Kwa mfano unapaka ukamwita kwa jina, Wanyama wote ambao wako kama yeye waitwa nani? Waitwa paka. Lakini huyu ukamwita kwa mfano Obama, paka umwita Obama. Mama una mbwa wako umwita Bush, mfano yani, sio? Ukamwita mbwa wako Bush, sawa? Maana ndio majina ya mbwa haya na paka, ukamwita kwa jina hilo. Sasa makusudio yako ya kumwita yule mnyama kwa jina lile nini? Ukimwambia kwa mfano mfanyikazi, nenda kamlishe Bush hiki na hiki mlishe Obama, maana yake hiki ni chakula cha paka na hiki ni cha nani? Ni cha mbwa. Atafahamu yule mtu, so hapa majina. Wa hadha an-naw'u min al-ma'arif yusamma alaman. Kwa hivyo hii maarifa chini yake kuna mingine ambayo ni maarifa. Maarifa ni iko juu kabisa, kisha chini yake alam ni katika maarifa, na kuna dukhul al-alif wal lam na mengine utakuja kuona mbele insha Allah taala. Kwa hivyo hii alam ni katika nini? Maarif, katika maarif julikana kama alam. Alqaida: al-alamu ismun au ismun ma'rifatun summiya bihi shakhsun au makanun au hayawan au ayu shay'in akhar. Chochote kile kaitwa kwa jina basi julikana kama nini? Alam. Umeeleweka? Basi ikiwa tumeelewa ni neema, tumuomba Allah aidumishe kwetu sisi ya kufahamu somo hili. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfat 'ain. Wa sallallahu sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah rabbil alamin.